Namba yangu. Mwe mnanipigia hata simu mnaniuliza maswali. Yaani ukiokota swali wewe niulize. Kuna jamaa mtu kakurupushwa juzi huko na swali lake, kamchafua Mkristo. Kambana huyo. Hey. Kambana huyo. Amepigwa Luka 4:33 ile Yesu anasema, Luka anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Alafu kidume anamwambia yule, anamwambia nyewe mnasema peponi mtapewa wanawake mahurulaini. Tumfuate nani? Tumfuate Muhammad au Yesu? Kachukua kibano cha maana. Jamaa kanitafuta, Ustaz Mazinge, hey. Anahema, hey, hey, nini? Nisaidie, kuna nini? Kuna kafiri hapa kanibana. Anasemaje? Anasema siku ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa. Nikamwambia sasa umeshindwa kumjibu. Nikamwambia siku ya kuoa ya kiyama hakuna kuoa wala kuolewa kweli. Sasa we mbingu zinatikisika, watu wanakufa, mnaoana saa ngapi? Wewe unashindwa kumjibu. Wewe vipi wewe? Yaani wewe unashindwa kumjibu huyo. Watu wanatoka roho jamani, wakati watu wanatoka roho, watu wataoana. Eti naye kanipigia simu ananiuliza mie. Akasema kumbe kazi ndogo. Nikamwambia kazi ndogo, mbona umeniuliza? Kwa hiyo kila kazi na taratibu zake. Nyie mliokuja kuswali hapa Ijumaa kama hii, wenzetu wameikosa, wako kaburini na wengine wako hai, hata mpango wa kuja Ijumaa hawana. Kweli au sio kweli? Fikiria wewe, aliyekuleta msikitini nani? Kakuleta msikitini Allah, na huyo Allah usimkimbie mpaka dua la mwisho, alafu mwambie Allah, naomba Allah unipe mwisho uliyekuwa mwema. Tuseme amin. Nataka nikuombeni tuchangie leo mbele ya Sheikh Othman Michael. Tuchangie, nampenda sana huyo rafiki yangu. Alafu mimi niko jirani naye, yeye yuko gorofani, mimi niko bondeni kule. Yuko gorofani huyo. Ana gorofa, anakaa gorofani ananiangalia mimi huko chini. Kwangu mvua ikija huko mpaka ulize shehe ujambo huko bondeni kabisa huko. Huko wakati leo tunafukuzwa na polisi ule, nilikuwa nikiwapeleka kule kwenye tope hawaji. Wakati ule kamata kamata ile. Kuna mwaka tulipata tabu Othman, unakumbuka? Tulipata tabu. Tulipata tabu nyie Waislamu nyie ambao mlikuwa mjazaliwa, tulipata tabu. Mtatuhurumia. Haki ya Mungu, tulipata tabu sana. Mimi nahubiri Mwembe Chai pale. Watu wameuawa pale Mwembe Chai, kama siku ya pili watu wanataka kuuawa pale. Mimi jina langu lilikuwa mtu wa nne kufa pale. Kapita mtu katoka huko akakatiza Mazinge wa nne. Sasa mimi simuelewi wa nne nini, kwenda kula au Mazinge wa nne nini? Mimi sielewi. Kumbe huyo aliyopita huyo mtu wa usalama ananipa taarifa, shehe kimbia wa nne. Mimi niko na marehemu haya, mpe huyo 4:10 Mathayo. Akapita mtu mwingine, shehe hujasikia wa nne? Sio yule wa kwanza. Akapita watatu. Sasa nikaanza kujiuliza wa nne nini? Kapita wa nne wa mwisho kabisa ndio kamalizia shehe wa nne kufa, alafu akapita mbio akaondoka.